Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa ndani ya uwanja wa CCM Manyara katika pambano litakalofanyika siku ya Idi Pili. Pambano hili limeandaliwa na Ndame Boxing Promotion. Umeona bana, kusema kweli ni fight, kuna buti nyingi nzuri sana katika pambano ambalo kwa ajili ya kusherekea siku ya Idi Pili baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa nipo na mmoja wa mabondia watakaocheza pambano la siku ya kesho. Bana, huyu pia vile vile ni bondia, anacheza boxing vile vile anacheza kickbox. Umeshaona man, yani ana michezo mingi anacheza. Mambo vipi?
Kwema kwema kabisa.
Nakuaje?
Salama kabisa.
Ramadhani uko unafunga kwanza?
Tunafunga, maana ni sheria hii, maana sio wajibu. Yaani ni sheria kabisa. Yaani kuna wajibu na sheria. Sasa wajibu unatakiwa kufuata, lakini sheria maana yani ni ufuate kimadhubuti kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nafunga kimadhubuti kabisa.
Vizuri sana. Hebu tuambie kuhusiana na pambano la siku ya kesho, maana naona unacheza pambano la boxing. Hali kadhalika mimi nakuona vile vile unacheza kickbox. Vipi, unaimudu michezo yote miwili au?
Upande wa kickboxing mimi ni bingwa mwaka 2021 FK League iliyofanyika Azam Vitasa Plus. Upande wa boxing huku nimeanza muda muda kidogo, lakini sina jina. Kwa nafanya vizuri, lakini watu wanakuwa na wasiwasi tu kwamba sifanyi vizuri, lakini ni mashabiki ambao tayari wananijua wananiona nikifanya vizuri. Kwa namshukuru Mungu na mudu michezo mingi, sio kickboxing na boxing pekee, nacheza michezo mingi sana. Upande wa karate huko nacheza michezo ya aina tofauti tofauti mingi.
Vipi mechi ya kesho ya boxing unashinda kweli?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini Mungu amenifungulia kwa kipindi hichi naamini nitashinda.
Asante sana. Kocha vipi?
Bana poa.
Habari za kazi?
Amani kabisa.
Harakati.
Harakati ni nzuri.
Hebu tuambie kuhusiana na fight ya siku ya kesho, boxer wako kama anavyosema hapa, una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi nataka niwaambie wadau kwamba kesho aje kuangalia radha ngumi nzuri za Maulid Kavula. Ni bondia ambaye naamini atapendwa na Tanzania nzima kwa sababu yuko vizuri, anacheza kupindia skills, ana akili nyingi. Hafanyi tu kwa sababu anapigana, pia kwa mchezo anaupenda na ana nguvu na anafanya kwa akili sana. Kwa hiyo naamini kesho ni siku ambayo watu wote watashangazwa na aina ya uchezaji wake ambaye atakaocheza. Kwa hiyo ni ushindi ambao hauna kupepesa macho kwa uwezo wa Mungu. Inshallah tutashinda.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Kazi njema kocha.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.